Mambo vipi? Karibu sana, hii ni Bongo Fasta na usisite kuweza kubonyeza alama ya subscribe ili uweze kupata video zetu pale tunapoziweka tu, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata taarifa kwa mtindo wa notification pale tunapokuwa tunaweka video kutoka hapa Bongo Fasta. Sasa video ya Kushoto Kulia imeweza kutoka na watu wengi sana tulikuwa tunasubiria, kwa sababu Harmonize amepitia kwenye kipindi fulani kigumu hapa katikati baada ya video yake ya Uno kuweza kutolewa kwenye mtandao wa YouTube na mtu ambaye anasadikika kuwa ni producer kutoka nchini Kenya ambaye anafahamika kwa jina la Magix Enga, na kwa mujibu wake alidai kwamba nyimbo hiyo alikopi au tuseme kwamba alisample beat yake kwenye nyimbo ambayo inaitwa Dundaing ambayo producer huyo alifanya na King Kaka. Sasa baada ya kurudishwa Uno, Harmonize akawa tayari ameshatoa Kushoto Kulia, lakini akawa ametoa audio na watu wengi wakawa wanahitaji kuona video itakuwaje. Kupitia mtandao wake wa Instagram, Harmonize aliamua kuweka posti ambayo ilikuwa inaonyesha yeye ni innocent au yeye hayuko in control au yeye sio anayesababisha video ya Kushoto Kulia iweze kuchelewa, kwa sababu aliweza kuposti akiwa anamuuliza Hanscana, vipi mbona video haitoki? Akamwambia watu, mkimuona huyu mwambieni vipi, muda umeenda, hii imezidi sasa. Kwa hiyo watu wengi wakaamini kwamba inawezekana Hanscana ndiye anayehusika na kuitoa hii video na yeye ndiyo anayechelewesha. Sasa kuamkia leo Harmonize ameamua kuiachia video ya Kushoto Kulia, na nikaona si vibaya tukiweza kuizungumzia kwa sababu Kushoto Kulia ni audio kali sana, ni audio ambayo imeweza kupokelewa vizuri mtaani na watu wamekuwa wakiipenda, kwa sababu Harmonize sasa hivi amekuwa akitoa nyimbo ambazo ziko so catchy, yani mtu ukisikiliza mara mbili mara tatu unaweza kuiimba karibia yote. Kwa hiyo hii ikafanya nyimbo ya Kushoto Kulia iweze kupokelewa kama ilivyopokelewa Uno. Kwa hiyo imekuwa ni mwendelezo wa vitu kama hivi. Sasa tukiitazama video ya Kushoto Kulia, kuna baadhi ya vitu inabidi tuviongelee, kwa sababu kwanza hadithi ya nyimbo inaonyesha kabisa mwanzoni Harmonize kama amepata ajali hivi na watu wamezunguka, lakini pia watu wa matibabu na watu wa usalama wamefika, wanajaribu kuangalia lile tukio na vitu kama hivyo. Baadaye Harmonize akanyanyuka na akaanza kuimba na watu wakamsupport na vitu kama hivyo. Baadaye ikaonyesha kabisa yuko kwenye scene mbalimbali ambazo zilikuwa zikichanganywa kwenye scene. Kwa mfano yuko sehemu amebebwa na watu wengi, wanaume wengi kama mfalme, lakini pia kuna sehemu kama anajifungua cheni hivi, kuna watu kama wamewekwa kama wamekufa au watumwa hivi. Kwa hiyo kulikuwa na vitu vingi sana kwenye hii video, lakini pia ukitazama kama Harmonize anaonyesha kuna maumivu fulani nyuma yake, lakini sasa hivi yuko huru. Anasema kama nyapala amefunguliwa pingu na vitu kama hivyo, anaelezea kitu fulani ambacho ukisikiliza haraka haraka huwezi kumuelewa. Lakini leo tuizungumzie video kwa sababu audio ilishatoka na hatujaizungumzia, kwa hiyo tuizungumzie video moja kwa moja. Kuna mambo mazuri ambayo yameweza kutokea kwenye video, kitu cha kwanza, na kama tunavyofahamu video hizi zinashutiwa kwenye kila siku wasanii wanajitahidi kuwa wabunifu, wanajitahidi kufanya vitu vya utofauti. Kwa hiyo kuna vitu vizuri vimeweza kufanyika kwenye hii video. Kwanza tukiangalia video ina uhalisia sana, yani ukiangalia watu ambao wameweka uhalisia pale, kwanza kwenye scene ya kwanza tu ile ajali, ukitazama tofauti na vitu ambavyo vilikuwa vinatokea zamani, unaweza kukuta kwamba msanii ana shoot sehemu kama ni ajali, lakini watu wengine wanacheka au wanafanyaje, lakini director Hanscana alijitahidi sana kuchagua watu au characters ambao walikuwa kwenye ajali pale na walikuwa wakionyesha hisia za kweli, kama hisia za kuona huruma, za kushangaa nini kinatokea, za kushtuka pale Harmonize aliposimama. Kwa hiyo waliweka watu ambao sura zao zilionyesha emotion au zilionyesha hisia au uhalisia fulani kwenye ile video. Lakini pia ukiangalia ushirikiano aliopata Harmonize pale ni mkubwa sana, watu walikuwa wanaenda naye, wakuleta usumbufu na vitu kama hivyo. Sehemu aliyokuwa anatembea walikuwa wanamfuata nyuma kwa utaratibu fulani. Mpangilio wake ulikuwa vizuri kabisa. Set ile ukitazama kulikuwa na watu wanapiga piga picha kuchukua matukio kwamba pale labda kuna details mbalimbali ambazo watu wa usalama watazitumia kwenye hiyo ajali au vipi. Lakini pia ukitazama magari ya ambulance yamekuja yamepangwa vizuri, lakini pia madaktari walikuwa wanaendelea na kazi vizuri kabisa. Kwa hiyo set ile walifanikiwa sana kuipanga vizuri, lakini pia uigizaji wa Harmonize umekuwa ni kitu kizuri sana, kwa sababu unaona pale anachechemea fulani hivi na vitu kama hivyo, yani imeweza kuleta uhalisia mkubwa sana. Lakini pia video imekaa poa, ukiweza kuitazama story yake unaielewa na vitu kama hivyo. Sasa tuhamie kwenye vitu ambavyo tumeona kama vimezingua hivi kwenye hiyo video, na tuweze kutoa kabisa onyo kwamba huu ni mtazamo binafsi. Kwa hiyo unaweza kuwa na mtazamo wako binafsi pia, na ndio maana kuna sehemu ya comment, unaweza kutoa comment yako pale uniambie wewe umefikiria nini kutokana na hichi nilichokiongea. Comment chochote utakachojisikia kwenye sehemu ya comment, nami nitaweza kuijibu na kuisoma na vitu kama hivyo. Kitu cha kwanza watu wengi ambacho wanalalamika au watu wengi au mimi mwenyewe ambacho nimekigundua, hii video ni kama copy and paste hivi, kwa sababu kuna matukio ambayo yameweza kutokea kwenye video zingine, na hili swala lilikuwa limejadiliwa sana kwenye video nyingi za watu wa Bongo. Yaani wanafanyaga vitu ambavyo anavichukua kwa mtu mwingine, labda anaviboresha kidogo.
Au wanakichukua kama kilivyo, kitu ambacho mpaka mtu kitazama unagundua kwamba hichi kitu kimetoka kwenye video fulani au kimetoka kwa msanii fulani, na hii imekuwa ikishusha sana heshima ya video za kibongo. Kwa hiyo tukitazama hii video ya Harmonize, kwanza turudi nyuma tukumbuke kwamba Harmonize amekuwa akishutumiwa kwa muda mrefu tangu anatoka kwamba anafanana na Diamond, uimbaji wake, jinsi anavyofanya mambo yake, amekuwa kama ni copy and paste ya Diamond hivi. Kwa hiyo hizi rumors, tuseme hizi lawama kutoka kwa watu ambao wanamfuatilia Harmonize zimekuwa kwa muda mrefu sana na tumeshazizoea na tumezisikia muda mrefu sana. Sasa Harmonize ameprove kwa muda mrefu sana kwamba yeye ni tofauti na Diamond. Hata kwenye nyimbo alizozifanya alikuwa anaonekana yuko tofauti, lakini kwenye hii video Harmonize ametuangusha kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu kuna sini nyingi amezikopi kwenye video za Diamond, na hichi ndio kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakizungumzia hivi sasa. Imekuwaje kwamba amekuwa akifanya vitu kama hivi? Japokuwa tunafahamu kwamba Harmonize na Diamond hawana tatizo, tukizingatia kwamba kwenye nyimbo ya Uno alimuimba vizuri, lakini pia kwenye nyimbo hii hapa ameshukuru kwamba Diamond alimleta mjini na vitu kama hivyo, lakini swala la kuendelea kumkopi ni swala ambalo linazidi kumtafuna Harmonize. Tukianza kwanza kwenye dakika ya kwanza sekunde ya 13, tunaona kuna watu wamevaa hijab pale wanacheza kushoto na kulia kama wanacheza dufu, sielewi ni kitu gani, msinikoti vibaya, lakini wamevaa hijabu hivi na Harmonize ameweza kuvaa kanzu na skafu yake na vitu kama hivyo, kama mazingira ya Kiislamu au mavazi ambayo yamezoelewa kuvaliwa na watu wa dini ya Kiislamu. Lakini pia tukiangalia sini hii hapa inafanana na sini ambayo iko kwenye video ya Diamond, ambayo Diamond alikuwa anacheza kama sehemu hivi, sehemu kama ufukweni hivi, lakini kuna watu wamejifunika mashuka ya rangi ya gold na Diamond naye amejifunika kwenye rangi ya gold, na wale watu wamegeukia nyuma, Diamond ameiface camera na anaimba, na ndio kitu ambacho Harmonize amekifanya. Alichobadilisha yeye ni mavazi tu na rangi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kitu kama hicho kimeonyesha wazi kwamba Harmonize ameweza kuikopi hii video, ameweza kukopi ile sini kutoka kwenye nyimbo ya Diamond, kitu ambacho watu wengi hawajapenda. Na video ile pale ya Diamond ni video ya Baba Lao. Kama umeitazama video ya Diamond basi utaweza kuwa umeona kitu kama hicho. Lakini pia kwenye dakika ya kwanza sekunde ya 40 pale tunaona kuna watu wamefungwa fungwa kamba hivi na mashuka meupe kuanzia usoni mpaka mwili mzima wamefungwa fungwa, wanacheza kushoto na kulia na vitu kama hivyo. Lakini pia tukirudi tena kwenye video ya Baba Lao tutakutana tena na watu ambao wamefungwa vile vile, japokuwa kwa Diamond wamevaa suti na vitu kama hivyo, lakini usoni wamefungwa na wamefungwa pia mashuka meupe. Kwa hiyo kitu kama hichi bado kinaonyesha kwamba Harmonize amepata inspiration au amechukua ile idea kutoka kwenye video ya Baba Lao ya Diamond. Kitu kama hichi kinaendelea kwenye dakika ya pili ambapo tunaona kwamba kuna wanaume fulani wamevua shati na wanacheza, wamembeba Harmonize kama mfalme hivi. Na tukirudi vizuri tutakumbuka kwenye video ya Kanyaga ya Diamond kuna sini kama hii ambapo kuna wanaume wengi sana wamevua shati na wanacheza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo swala kama hili hapa linapokuwa linajitokeza kwenye video, na hasa tunapokuwa tunagundua kwamba video hii hapa imekopiwa sehemu fulani, inashusha sana credit ya msanii au inashusha sana credit ya ile kazi ambayo msanii ameifanya. Kwa hiyo kwa maoni yangu nimeona kabisa kwamba hizi sini tatu kama hivi amezikopi bwana Harmonize, amezikopi kwa Diamond, kitu ambacho kimeonyesha kwamba Harmonize bado anakuwa inspired na mambo fulani ambayo anayafanya Diamond. Sijajua kwa nini ameamua kufanya kwa muda huu, kwa sababu tukizingatia huu ni wakati ambao watu wengi sana wanahisi Harmonize anajaribu kushindana na Diamond. Hakutakiwa hata kidogo kujaribu kufanya kitu kinachoelekeana au kinachofanana na kile ambacho Diamond amekifanya, kwa sababu hiyo itamfanya yeye aonekane ni mtu bado anakopi vitu kwa Diamond, anafanana bado na Diamond au anamuiga Diamond kwenye style fulani fulani za kufanya kazi yake. Kwa hiyo hii inawezekana ikawa ni kibao cha uso cha Harmonize kuweza kugundua kwamba hapa amezingua, na huu ni mtazamo wangu, na watu wengi sana sasa hivi kwenye mitandao wamekuwa wakiunganisha video hizi wakionyesha ni jinsi gani Harmonize ameweza kukopi kwenye hichi. Na hii kwa upande mwingine inawezekana kwamba Harmonize ameamua kuitumia kama njia ambayo Diamond amekuwa akiitumia ya kukopi idea za video kwenye sehemu nyingine ili watu waweze kuizungumzia sana na sana, wanavyozidi kuipost na vitu kama hivyo, basi video inaweza kutrend. Kwa hiyo inawezekana sasa hivi na mpaka tunaizungumzia hivi ni kwa sababu Harmonize ameweza kukopi baadhi ya vipande kwenye nyimbo ya Diamond. Tafadhali naomba ubonyeze alama subscribe, lakini pia usisite kuweza kutoa maoni yako kwenye sehemu ya comment. Niambie, je, unahisi ni kweli Harmonize amekopi au wewe unaona ni kawaida tu? Lakini pia umeichukuliaje video ya Kushoto Kulia? Lakini pia usisite kwenda kuitazama kwenye account ya Harmonize, akaandike tu Kushoto Kulia, utaiona ni video nzuri sana, utaenjoy kuiona. Lakini pia ni moja kati ya kazi ambazo zinazidi kupenya sana na zinazidi kufanya vizuri sana Afrika sasa hivi. Kwa hiyo usisite kuwepo nasi hapa Bongo Fasta kubonyeza alama subscribe, lakini pia bonyeza alama kengele kupata ujumbe kwa mtindo wa notification au tuseme kimessage fulani kwamba tumeweka video hapa Bongo Fasta. Tukutane tena kwenye video nyingine. Bye bye.